Ninatambua kama Mtwara ni wakulima wazuri wa korosho. Ninatambua Mtwara wanalima sana ufuta. Ninatambua Mtwara wanalima sana mbaazi. Lakini tunazo taarifa soko la mbaazi limeshuka, soko la ufuta limeshuka. Hivyo basi serikali ya Chama cha Makini tarehe 29 tukitangazwa, tutakwenda kufanya mipango endelevu na kabambe. Tutakwenda mataifa mbalimbali duniani kwa ajili ya kwenda kutafuta soko bora na soko ambalo litakuwa na tija. Tunakwenda kujenga viwanda vya pembejeo za kilimo na hatimaye kila mkulima wa Kitanzania anakwenda kupata pembejeo bure, na pembejeo zitakwenda kujaa kwenye maghala ya serikali, na hatimaye mkulima kwa mara ya kwanza hawezi kwenda kusubiri pembejeo, bali pembejeo zitamsubiri mkulima kwenye magari ya serikali. Hivyo basi ninawaombeni siku ya kupiga kura, wagombea tuko 17.
Pili, mimi nikiwa kama mwendesha bodaboda nalo pia nimelifurahia kama itakuwa amelisimamia vizuri na iwe tumepata leseni kwa wakati kama inavyosemekana, kwa sababu madereva pikipiki wengi hawana leseni.
Utaangalia namba 3, usijichoshe kwenda mbali. Ukiona namba 3 toka Coaster Jimmy Kibonde, utakuwa umefanya mabadiliko ya kimsingi kiuchumi, wewe binafsi pamoja na serikali.
Na isitoshe kwa hiyo tarehe ikifika, basi mimi ningeomba tu Watanzania wengi tujitokeze tukamchague.
Makini oye!
Kiwanja nilivyoniambia kiwanja, sababu mpaka sasa hivi natoa vibiriti 10,500. Sawa. Yaani biashara yangu vibiriti 10,500. Sawa. Lakini kwa rais amesema vibiriti, amesema kiwanja. Ananitoa kwenye vibiriti 10,500.